Unajua mtu anaweza kuwa na elimu ya juu kabisa, kazi ya ndoto, gari la kifahari, halafu bado akafilisika? Richard Fuscone alikuwa bosi wa fedha Wall Street. Anaishi kwenye jumba la futi 18,000. Ana mabwawa mawili, lifti mbili na garaji saba. Gharama ya nyumba yake kwa mwezi zaidi ya dola 90,000. Lakini mdororo wa kiuchumi wa 2008 ulimtandika vibaya. Mali kubwa, madeni makubwa, akaanguka, akapoteza kila kitu. Alifikia hatua ya kusema mahakamani, "Sina kipato kabisa." Sasa msikilize huyu Ronald Red. Alikuwa fundi wa bomba na mfanyakazi wa kituo cha mafuta. Hana elimu ya chuo kikuu, hana connections, hana drama, lakini alikuwa na siri moja kubwa. Alikuwa mvumilivu. Aliwekeza taratibu kwa miaka mingi. Alikufa akiwa na utajiri wa zaidi ya milioni 8 za Marekani na akaacha zote kwenye misaada. Somo: mafanikio ya kifedha si kuhusu akili nyingi au kazi kubwa, ni kuhusu tabia, nidhamu, subira na kuepuka tamaa. Unataka kujifunza siri nyingine za pesa? Fuatilia Pesavibe, elimu ya fedha kwa lugha yako.